Bwana wa majeshi, Mungu unayeishi mahali pa juu sana, ni wakati wa nafasi hii, mfalme wa amani, kwa mioyo yetu kupata nafasi, mfalme wa amani, ya kugangwa tena. Mungu, tuna kiu, tuna shauku sana kuganga mioyo yetu. Mambo mengi tumeyapitia, Mtakatifu, mengi ya kukatisha tamaa, mengi ya kujiona kwamba hufai, angali tunafaa. Basi ni saa nyingine Bwana, wako watoto wako mbele zako, wengi wakihitaji faraja, wengi wakihitaji hatua nyingine ya mbele, wengi wakihitaji kuinuliwa tena, mfalme wa mbingu na nchi, wengi wakitaka, mfalme wa amani, uwape kibali ya kusonga mbele. E Bwana, utuponye. Bwana, utugange mioyo yetu. Bwana, utupe kibali. Bwana, utupe neema. Asante kwa sababu ya nguvu za uzima na za uweza, mamlaka yako iliyo kuu ikapate kwenda kutenda kazi. E Bwana, basi tunaalika maarifa yatokayo Mungu kwako, tusaidie mfalme wa amani. Lakini tunapokaa mezani pako, wako ndugu zetu ambao wako nyumbani, nao wanatamani wainue tena, wengine waliovunjika moyo, wengine waliokata tamaa, wengine ambao hata wamechoshwa na dunia hii Bwana, wengine ambao mfalme tumaini pia hawana, nasi tunakusihi na wao uwakumbuke Bwana Yesu. Ila wako wengine ambao ni wagonjwa, wa katika hali ambayo ni ya taabu sana, nami nakuomba kupitia kushuka kusema nasi siku ya leo, tunakuomba uwakumbuke, uwakumbuke mfalme utukufu. Mungu mwenye haki, fanya njia sasa, neno la siku ya leo likapate kwenda kuwa ngao na kigao na nguvu kwetu sisi sote, na ni kimbilio, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kujifunza neno la Mungu katika siku ya leo, somo linalosema mfanye Bwana kuwa tumaini lako kila wakati. Amina. Mfanye Bwana kuwa tumaini lako kila paitwapo sasa. Nini maudhui ya somo hili? Katika dunia tunapopita ama tunamoishi, kiuhalisia kwanza hatuna mji udumuo. Kwa lugha rahisi unaweza kusema hapa si kwetu. Na siku zote msafiri hawezi kurelax tu, awe anatembea anasafiri nchi kavu ama katika anga au ama katika maji. Wale ambao wamebahatika kusafiri katika anga, mara nyingi kile kichombo kile huwa ni cha ajabu ajabu, japo watu wanatamani sana kupanda sana sana, asante, lakini haina limitation. Au kifaa hakana limitation, chochote cha kutokea inaweza kikatokea katika kifaa kile. Sasa sikutishi kwamba usipate shauku ya kupanda. Nilishawahi kupanda chombo hicho sio mara moja. Kiukweli sio chombo, wakati wa kupanda pale unaambiwa na ambaye ni mhudumu, karibu tunaondoka, hakikisha mkanda wako tena. Sasa nakwambia funga, lakini nakwambia hakikisha tena. Anakuambia hapa si kama gari, huwa hatufungui madirisha. We use AC. Tunatumia habari ya upepo wa humo humo ndani. Baada ya hapo nakwambia pay attention, now we are move. Hai, inawashwa, nazungumza mapropela inazungusha, inapata kasi nyingine ya ajabu katika ardhi, inaenda mpaka inapaa. Sasa lazima pia ipae iende juu na haiendi katika mwelekeo, yani inapoenda hivi sio ndio mwelekeo inaenda, inaenda kuzunguka tena kushika mwendo wake, itaenda mpaka juu. Kwa atasema now we are okay, we are okay, kwamba tumefanikiwa, kwa maana kupaa nako si kutoka ardhini kwenda huko juu. Atakutia anakuambia now we are okay, everybody relax, kila mmoja ajisikie sasa vizuri, mwendo unaenda. Sasa ukiwa huko, Ukiangalia huku, maana huwezi kuangalia kama unavyoangalia miti. Ukiangalia huku hutaona nyumba kama nyumba. Unaona nukta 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 nukta. Ukiona mtu ni kama kasisimizi kanapita, alafu unaona kana move. Ukiona kondoo na ng'ombe, unaona kama nukta zimewekwa kama kwenye vitabu. Hivyo hivyo. Sasa kama rubani ni mtu, anaweza kuna saa anaweza akasema tunakwenda kuangalia mlima fulani, labda azunguke. Sasa anapozunguka wote lazima mnakuwa mmebeba. Lakini watu wengi hukaa katika hali ya kumtumaini Mungu. Wale wenzetu wa Masai kama sisi kutembea kwenye maji naye ndio hivyo tena. Bwana asifiwe sana. Haya, kwenye magari pia naye ndivyo ilivyo, hakuna limit. Lakini nakwenda kupa storia hizi kwa sababu najua kwamba hapa sisi ni wasafiri. Kamwe usione matukio yanayotokea ni kwa sababu tabia ya msafiri kuna matukio. Sasa hata niseme ndugu zangu, maana tumaini linalofundisha mahali hapa, usishangae hiyo filamu ya matukio. Ruhusu ije, lakini usipoteze mwelekeo wa safari. Usione kwamba ndio mwisho wa safari ukabweteka mahali pale. Safari bado inaendelea. Wewe ikatokea dhoruba ama storm ambayo ni kubwa sana, sema hapa nikibaki sio kama nitabaki. Msafiri atabaki tu, ikipita usibaki hapo. Na yako mengine ambayo Mungu mwenyewe anaruhusu kwa makusudi. Hakuna anayeitwa shujaa pasipo kupata vita na kupigana na kushinda vita. Yaani mtu akisema mimi ni shujaa, shujaa huwa lazima kwanza apigane na azishinde hizo vita. Wangapi mashujaa hapa? Jamani, jamani, wangapi hapa ni mashujaa jamani hapa? Isipokuwa tu Peter na Gladness. Huyu Peter wangu bwana sio shujaa. Lakini kwa jina la Yesu Peter ni shujaa, Gladness wewe ni shujaa. Yaani mpaka hapo ulipofika Peter, hakika wewe ni shujaa. Mengi umeyapitia. Gladness umepita mpaka umri wako ufike hapo, umepita mambo mengi sana. Kwa hiyo nasema kwa ujasiri mimi ni nani? Sisemi kwa nia ya kutisha, hapana. Mungu asifiwe sana. Sasa shujaa huwa haonyeshi damu, ila anaonyesha makovu, kwamba nimekuwa fighter. Sasa kila mtu hapa ni shujaa, na shujaa huwa sio ndo, yaani ukishaitwa shujaa sio ndo mwisho wa kupigana. Shujaa ndio mwanzo wa kupigana. Mandonga aliyopigana Kenya akajikuta na magari mawili kwa mpigo wa kuzawadiwa, akajikuta mwingine amejitoa, mwingine akamwekea kwenye account. Ana safari pia nyingine pia ya kwenda huko huko Kenya kupigana tena. Umeona kwamba sio mwisho eh? Sio mwisho. Tyson amekuwa mzee, si unajua tunaelewa eh? Juzi alikuwa anaomba msamaha kwamba naomba msamaha kwa sababu ya wale ambao nimewabonda. Yaani unaona kwamba nafsi sasa inamjia kwamba amewatesa wengi kwa mangumi yake. Alishaua kwenye ulingo ule bwana. Ngumi moja tu mtu akapiga chini na amekata moto hapo hapo. Sababu kwenye uwanja wa ngumi kama ni mama yake yule kijana utafunga macho. Bwana msaada kwetu. Lakini ni namna ya michezo ambayo iko kwenye dunia. Mtu anasema sasa si dhambi, sio dhambi, ni mchezo, ni patapotea. Mwanajeshi akiua mtu sio dhambi. Sio dhambi. Unaweza kusema sasa si wanakuwa na dhambi. Wewe soma Biblia. Daudi Mungu akamwambia nenda, maana ukienda katika kwa Waamoni nitakupa, watakufa wote na watachinjwa kama vile kuku. Mungu anamwambia kwea nitakupa. Waamoni na Wabenyamini wakapigwa kuliko maelezo. Lakini sasa hivi ukasema naenda kuua, maana yake sio dhambi yake. Kuna aina ya mauaji.
Ukiwa huko Kongo umeshika mashine gun, huendi kupiga wanyama wa mwitu, unawakomboa Kongo. Jana leo nafikiri ndio kuna safari leo ya kwenda Malawi kwa wanajeshi kwa sababu ya kimbunga Fred. Fred wewe babangu, kimbunga Fred. Ile kimbunga Fred imefika mahali imeua manyumba, imeua watu. Kwa hiyo wanakwenda wanajeshi wa Tanzania leo kwa sababu ya kufikia mahali kwa rescue wa Malawi, maana yake wanakufa wengi. Jamani, hapa tu tumshukuru Mungu. Ile kimbunga imekuwa ina spidi kasi sana, inapiga mpaka inang'oa. Na alafu kamji kama wale unakaliwa karibu kadogo. Nazungumza habari ya ushujaa na kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu, Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi inasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatafanyaje? Tikisika kamwe, wakaa milele. Kwamba mtu ajapopita kwenye mapito magumu na mazito, haijalishi kwamba kuna jambo la ambalo linaweza pia likamtokea, bado kama akimtumaini Bwana yeye hatatikisika, anakaa milele. Tumeona juzi Abimeleki alipopata uchi wa cheo, ile hali ya shauku ya cheo, ilibidi auwe watu 700 kwa jiwe moja na kwa upanga mmoja, na waliomsapoti ni wajomba zake, na akaua mpaka ndugu zake wa damu, lakini lengo ni ili apate cheo. Mungu akasema kwa Abimeleki, kwa kuwa umetumaini cheo kuliko mimi, nitakuua kifo cha aibu. Abimeleki akatawala kwa mfalme na akasonga mbele katika ufalme, lakini katika Uyahudi ilikuwa ni hali ya aibu sana. Mwanamke mmoja Mungu alimteua mwanamke huyu. Abimeleki akiwa amekaa penye lango ili apite, mwanamke akawa juu ya dari la lile lango, akamshushia jiwe la kusagia nafaka, akampasua Abimeleki mfalme ubongo. Papo hapo akamwambia mjakazi wake, hebu nikate hata shingo, maana yake ni aibu hii kifo nachokufa mwanamke kuniua. Kata nakata roho tu ile bwana akampisha na panga. Lakini kwa nini apate pigo hili? Ametumaini wanadamu, akaacha kumtumaini Mungu. Hiyo habari tunapata kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 57. Unapata hiyo historia ya Abimeleki, Waamuzi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 57. Unapata, nenda kasome kama hujakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Zaburi ya 40 mstari wa 4, Zaburi ya 40 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wageukao kuwa uongo. Heri ambao waliyemfanya Bwana kuwa tumaini lao. Hii ikimaanisha kwamba pengine katika maisha ya damu na nyama yuko mtu ambaye kweli umemtumaini kwamba anaweza akafanya njia yako ya maisha kuwa mazuri. Lakini niseme ya kwamba hata kama ni mke anafanya kazi ili familia iweze kwenda mbele, mume hupaswi kumtumaini isipokuwa umtumaini Mungu aliyemfanya mke kuwa sosi ya maisha kusonga mbele. Kama ni baba anakwenda kuhangaika na kupata maisha ili muishi vizuri, hata nikuambie, hamisha leo hilo tumaini, toa kwa baba ama mume wako, muhamishie Mungu. Na wanawake wengi na wanaume wamewakosanisha waume zao na wake zao na Mungu. Haijalishi kwamba ndiye maisha na ndo nafasi ya yeye kufanikisha, lakini kila siku tunapaswa kumtumaini Mungu zaidi ya mume ama zaidi ya mke.
Asante kwa sababu ya ameni ya mtu mmoja amenielewa sana. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Kwamba lazima tunapomwangalia mtu ni vyema pia tukiona Mungu ng'ambo ya mtu. Macho yako yanapomwangalia mtu, labda Peter kama mlango wa mimi kutokea, ni muangalie Mungu ng'ambo ya Peter ili amfanye pia Peter adumu kuwa mlango wa mimi kutokea. Lakini kama nikimwangalia Peter tu peke yake nikaacha Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, mimi ni Mungu mwenye wivu nisiyeshiriki utukufu na awaye yote. Mungu ana wivu. Hakuna mwanamke ambaye, hamna mwanaume ambaye atakuta mume wake akiongea na mtu na katika hali ama mazingira ambayo sio sawa asihoji. Unless basi kama hampendi. Ni kama ni ya kawaida, hayana hoja aina yoyote. Mungu ana wivu kuliko mwanaume, wivu kuliko mwanamke. Anataka kama mtu anamfanikisha, kama kuna njia ambayo Mungu amefungua kwa kufanikiwa kwako wewe, Mungu anataka hiyo njia uangalie, lakini uone ng'ambo ya njia hiyo kwamba Mungu ndiye mfanikishi wa njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wageukao uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Zaburi ya 65 mstari ule wa 5. Zaburi ya 65 mstari wa 5 anasema, kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Narudia tena, kwa mambo ya kutisha utatujibu. Jibu linatoka wapi kwa mambo ya kutisha? Anajua wazi kabisa kwamba mwanadamu aliyemweka chini ya jua anaishi katika dunia ya ole. Pale ambapo shetani alirushwa chini ya jua akawa ndiye ambaye anaweza akamfanya Mkristo aishi katika taabu, naye hufika mahali humsababishia mambo mengine ya kutisha, mambo mengine ambayo kiuhalisi ni unajua, unaweza mwanadamu walioko chini ya jua, kuna saa ukitafakari unasema, Mungu wangu, kwa nini ulikubali kwamba tuishi katika dunia hii ya taabu namna hii? Lakini Mungu ana sababu. Anasema Ufunuo, ole wa dunia kwa kuwa yule asi amesharushwa duniani, naye amefanya makao kuzimu na hakufanya kazi dunia. Kwa hiyo nyumbani kwake ni kuzimu, lakini mahali pa kufanyia kazi ni duniani. Na yeye ana namna nyingi, na hata niseme huyu shetani ni roho, sio mwili, hana mwili. Kwa hiyo anataka watu ambao wanaweza wakazima miili yao ili kazi ya shetani ifanyike. Na hao hao wanadamu ndio ambayo Mungu anawatumia pia kazi ya Mungu ifanyike. Kwa hiyo kuna hekima ambayo inatakiwa ya ajabu sana, kufahamu unayetumiwa na Mungu kwa wakati huo, kufahamu unayetumiwa na shetani kwa wakati huo, kufahamu kwamba huwa anatumiwa na Mungu, lakini kuna namna ambapo ibilisi amemtumia. Ukifahamu mambo kama hayo, haitakupa wakati mgumu, isipokuwa utaelekeza silaha zako nyingi kwa shetani. Mungu aitazame hapo, sijaeleweka vizuri. Iko hivi, Mungu ni roho, naye ibilisi ni roho. Mungu hana mwili isipokuwa amefanya special, ameumba miili ili aitumie. Lakini huyu mwizi wa Yohana 10:10, mwizi haji ila kuchinja, kuiba na kuharibu. Ila Bwana amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Angalia Kiswahili jinsi ilivyo. Mwizi anakuja si kwa sababu ya amani, kuchinja, kuharibu, kubomoa na kuangamiza. Lakini aliyeumba hii miili, yeye amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Apewe sifa. Kwamba hao wote ni roho, lakini ujio wao ni wa tofauti. Biashara zao ni za tofauti. Huyu aliyeumba mwanadamu, yeye anakuja kwa mantiki moja tu, ili uwe na uzima, lakini uwe na nini? Utajiri tele wa uzima. Ila huyu mwizi shetani ambaye hajui chanzo cha wewe kuumbwa, anakuja na vishawishi vilivyo vingi, na hasa kanisa lielimishwe sasa katika mambo haya. Kwa nini tusipojua elimu hii ya kumtumaini Mungu na ujio wa Mungu ni nini na ujio wa Ibilisi ni nini, tutakulana na kuumana na kuangamizana. Sikia kwa makini Joy. Bwana Yesu apewe sifa. Tusipokuwa makini kwa sababu ya kumtumaini Mungu, yaani katika ujio wa hawa wasio na mwili, tusipojua mantiki na maudhui ya hawa wawili, kwamba Mungu yeye alikuja, aliumba, na si alikuja, alikuwepo. Hebu soma hiyo Yohana chap kidogo 10 chap kidogo. Ulikuja fungua soma aliyepata mara moja, mtu yeyote yule.
Mwivi haji ila aibe.
Mwivi haji. Mwivi maana yake ni mwizi. Kuna mwizi, mwivi, muizi. Mwizi ni Kimasai? Mwizi ni Kimasai. Mwizi. Ni Kimasai. Kaja mwizi hapo kuniibia. Na mwivi Kibiblia. Na mwizi Kiswahili. Mwizi. Twende mbele.
Mwivi haji ila aibe
Mwivi haji ila aibe.
na kuchinja
Yaani ukiona mwizi akija huyo jamaa, yeye kazi yake kwanza ni aibe.
na kuchinja na kuharibu.
Na kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja
Akasema Mungu, mimi nalikuja
ili wawe na uzima,
ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao tele.
Ujio wa Mungu kazi yake ni utoshelevu tele. Lakini Ibilisi amekuja ili kusudi aibe, lakini achinje. Sasa kama Mkristo asipoeleweshwa kwamba Mungu ni roho, shetani ni roho, lakini maudhui ya ujio wao ni aina tofauti. Akija kwenye familia, wewe jua tu amekuja kuiba amani na upendo. Mungu ambaye ni pendo akija, wewe jua ndugu watapendana. Haleluya. Kwa hiyo tukianza kuchukiana mimi na wewe, tusishangaane. Tumtafute huyo ambaye huwa ni chuki, tumtoe. Lakini jamani, huyo mamlaka jamani, tunapigana kwanza. Sio jamani? Tunakumbushana kwanza mpaka kieleweke. Tutakwenda kugundua baadaye jamaa ameshaiba. Ndio. Lakini kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki. Ee Mungu wa wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia na la bahari iliyo mbali sana, kwamba licha ya yote, kama Mkristo akikaza kumtumaini Mungu, japo anapita katika mambo ya kutisha, haisemi hayo mambo yana mwisho. Lazima Mungu atapitia kupajaza palipopunguka, kupasawazisha palipoinuka. Ashukuriwe Mungu ambaye kama ikiinuka ugomvi Ambaye kama tukipata hasara, maana ndio maana palipobomoka, kama tukipata hasara Mungu atapainua mahali pale. Lakini swala la msingi, kama tukikaza kumtumaini Mungu. Heri anayemtumaini Mungu, maana hatapata kufilisika. Asifiwe Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Tukimtumaini Mungu, hakika tutamuona Mungu kwa asilimia kubwa. Najua una maisha unayoyapitia, si maisha mazuri sana, si maisha ya mtu ambaye anaweza kusema Bwana Yesu apewe sifa. Ila acha niseme hivi, kamwe usiache kusema Bwana Yesu asifiwe sana, apewe sifa. Haijalishi unapita wapi, yeye atapewa sifa popote pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe usiposema atamuinua hata mlevi. Unasema Bwana Yesu apewe sifa. Wewe usiposema atamuinua hata mtaifa mwingine, atasema jamani Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hilo jambo halinaga bargain, halina namna yote, lazima Mungu tu atapewa sifa. Kwamba atukuzwe Mungu ambaye hata unapopita kwenye mambo magumu na maisha mazito, acha niseme ya kwamba bado liko tumaini kwake ya kwamba atapewa sifa, maana yake lazima inue tena. Haijalishi unapita wapi kiuchumi, unapita wapi kiafya, unapita wapi katika familia, unapita wapi katika maisha ya jamii ya kwenu, lakini yote kwa yote bado Mungu atapata utukufu. Maana yake familia ambayo inapita katika maisha ambayo ni duni, atakuja atainua. Haleluya. Daudi akasema, uweke mlinzi kinywani mwangu. Mungu apewe sifa. Na mngojea Bwana, weka mlinzi kinywani mwangu, nisiyaone nitakayoyaona nikawahi kuzungumza, nisiyasikie nitakayoyasikia nikawahi kuzungumza, yasinitokee atakayonitokea nikawahi kuzungumza, nikakukufuru, nikaondoa tumaini. Lakini nipe neema Mungu, weka mlinzi, weka mngojezi katika malango yangu, lakini mlinzi, ili kinywa changu kitakapoona, kitakapoingia, kitakapowekwa kubananishwa, nisizungumze mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi unapita kwenye pito la namna gani, wewe mtumaini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 125 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5.
Wamtumainio Bwana
Wamtumainio Bwana
ni kama mlima Sayuni
ni kama mlima Sayuni
ambao hautatikisika,
ambao hautatikisika, wakaa milele.
wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Ndiyo. Tangu sasa. Hebu rudia tena kutoka mstari hapo.
Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu,
Kama inavyozunguka milima ya Yerusalemu,
ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake.
ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Naomba usije kwa hiyo point hapo. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka walio wa kwake. Haijalishi unapita kwenye mapito magumu kiasi gani, Bwana atakuzunguka ili adui asikupate. Bwana asifiwe sana.
Ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Tangu sasa na hata milele. Haleluya. Ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa, yaani kuanzia unapopita hata mbele yako yote. Mungu haachi kuzunguka. Hata kama una dhoruba kiasi gani, Mungu haachi kuzunguka. Kule kazini, kule kwenye boma la kwenu una vita, lakini Mungu haachi kuzunguka. Kwenye ofisi yako ukipigwa vita Kiasi gani? Acha nikuambie, furahi maana yake Mungu anakuzunguka. Haleluya. Hata ukiwa wapi pote pale, una dhoruba namna gani, furahi maana Mungu anakuzunguka. Hata wakikataa watu ambao ni wakuu, furahi maana Mungu anakuzunguka. Hata familia ikakutenga wewe, furahi maana Mungu anakuzunguka. Haijalishi kwa wakwe zako umekataliwa. Wakwe ni wakwe tu. Amina. Wanahusika na ile hali ya kuoa. Lakini nikwambia kwamba Bwana ana nafasi ya uthamani kubwa kuliko wakwe zako. Mtumaini Bwana. Mtumaini Bwana. Sawa wanakukataa, mtumaini Bwana. Sawa familia inakugeuka, mtumaini Bwana. Sawa watu ambao wamewategemea wanakukataa, mtumaini nani? Na hii inakutokea, unajua sasa niseme ndugu zangu, napata ufunuo huu. Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu mtu ambaye umekuwa partner na yeye, ikatokea timbwi la ajabu sana, ikafika mahali ikawa ni very worse, balaa kabisa. Labda Mungu amewachunguza akaona mnataka kujenga mnara, akaona hapa mambo ni mabaya na akili zimelala pale. Sasa akasema ngoja niwaonyeshe kazi. Mungu anaweza akaruhusu ikatokea kimbunga cha Freddy ile cha Malawi, hizi ikatokea kimbunga zaidi ya hiyo, mkashangaa mwingine yuko west, mwingine yuko north. Sasa ni wewe hapo umekimbia west, isitokee ukajenga bifu yule aliyoko west, hadi aliyoko north, kusini. Mwingine mashariki, mwingine kusini. Hapa wewe mwambie Mungu why umeruhusu hiyo. Tafakari, takwambia nimeona iwe hivyo. Nakubali sasa iwe hivyo. Sasa kama nafsi yako ikubali, lakini ikubali iwe hivyo ili niwapate ninyi. Nilikuwa nakwenda kuwakosa ninyi. Sasa furahini kwa sababu ya magomvi haya ama ugomvi huu, kwa sababu nakwenda kufanyaje? Kuwapata ninyi. Haleluya. Wakati mwingine Mungu ndiye anatujua sisi kuliko tunavyojijua sisi. Amina. Kabisa. Sasa ikatokea Johari na Glory wakawa marafiki. Lakini kumbe wakajenga sasa hawa hawana shida kwa mfano. Ili kumbe hawa ule upendo uliowaingia wakafikia mahali wakajiamini sana kiasi cha kuweza kufanya mapinduzi popote pale. Ni kidogo mfano huu. Mungu apese. Huenda Jerry na Evans wakapendana sana. Wakawa ni very partners zaidi ya mchungaji na mshirika. Na kwa sababu wanaelewana, unaweza hata wakafika mahali wakaamua ujinga wao. Ndio sasa akasema Jerry na mimi hamna shida. Nimejaribu kuweka peni kidogo Johari na Glory. Soka nia mbaya. Pastor akimwambia Jerry hiki, hata kama akimwambia nenda leo mkungute mke wako mpaka umvunje mahali. Sawa, kwani na tunafanya nini nini wewe? Ningetoka Glory na kilo katika haya. Nenda mvunje mahali. Na kwa sababu amesema pastor na ni marafiki na wameshibana, ni maswahiba. Maswahiba. Jamaa hata kama hawezi kupiga. Siku anafanya mazoezi, anafanya mazoezi. Anafanya mazoezi. Hata kama hatajui ngumi. Anasema anatoka ni fimbo, anasema yaani leo mahali chini. Na ikafanikiwa hiyo issue. Mama analia, hamna shida. Umenivunja leo, hamna shida. Mungu ni mwaminifu tu, na muamini Mungu. Na kama hivyo. Kesho naye akasema na yeye, unajua sasa nimpiga kwa kwangu. Hai rafiki yangu nenda na mbonde jicho. Na hivyo hivyo akapiga jicho la mtu. Mungu akiona uswaiba huo unaelekea kwenye maharibifu, unapanga vitu visivyo sahihi, Mungu anaamuru kimbunga Freddy. Sasa naweza tukawa kimbunga miti kwa sababu msetu.
Mungu. Lakini akasema ngoja, hamna bahati. Yaani hii itakuwa historia. Mungu ameona kwamba anasema kwamba kapige jicho, kapige vunja mahali, manake haijatendeka bado. Ila kwa huku anakoelekea ni wapi? Ni kwa huku kwenye ubaya kwamba kapige jicho, kavunje mahali. Mungu anasema kuliko hasa avunje mwanangu mahali, kuliko mwingine atoboe chombo, ngoja niwaonyeshe mimi. Mama, inatokea kitu cha ajabu. Asante, na bite pia. Inatokea cha ajabu. Mungu anaweka watu, anawekea ukuta mkubwa kabisa. Alafu hao si wamegombana. Anatokea tu Eva anamwambia sasa njooni ni wawili hapa. Wewe ni kaka na wewe pia ni mtoto kwa kaka. Nataka niwapatanishe. Wanadamu jinsi walivyo, wakishapatana ule urafiki wa zamani hautarudi vile vile. Jamani, kweli ama si kweli? Kweli. Yaani ule upati na hautakuwa kama Gilo amenusurika, Agnes amenusurika, na leo watu ni ndugu tu. Lakini sio urafiki wa kijinga zamani. Mungu ni fundi. Mungu ni nani? Mungu ni fundi stadi. Mwenye kuona kesho ambayo sisi hatuoni. Kwa maana hiyo basi, au mengine hata kwa wanafunzi Mungu aliwaokoa. Wakakaa Yerusalemu kubarikiana. Wewe pia hilo andiko. Wakabarikiana miaka yote. Wakauza vitu, wakagawana. Mungu akasema mnauza tu mgawane, sijui niwaambie kitu kimoja. Mungu akawainua Wayahudi wa Kirumi, waumini wa RC nyakati hizo ambao ni wa sheria hasa. Wanafunzi walipigwa, hakuna aliyekimbia na mwingine, kila mtu alikimbia kivyake. Petro nduki kivyake, Yohana nduki Kapadokia, sijui kina Mariko akaenda mpaka Pamfilia. Biblia inasema kila alikwenda mwanafunzi injili kaenda.
Ikaenea.
Nao wakasema wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka. Chanzo ni nini? Ilikuwa wametawanywa. Wakati mwingine pia ndio akasema ukalaani, lakini hata niseme ya kwamba mambo mengine Mungu anaweza akafika mahali akaruhusu, lakini kuna jambo liloko huko mbele. Bwana asifiwe sana. Hivi unajifunza kitu hapo? Hebu ongezea na Zaburi 25 mstari wa 2. Hakuna mtu aliyepata. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Mstari wa 8. Wa 8. Bwana yu mwema, mwenye adili. Kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Rudia tena mstari wa pili huo na wa 8. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Asante. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Yule anayemtumaini Mungu, adui hawezi kumshinda. Mungu apewe sifa. Kila anayemtumaini Mungu siku zote adui yake hawezi kumshinda, isipokuwa adui yake atashindwa. Haleluya tena. Akasema mstari wa 8, Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Mungu apewe sifa. Mimi na Dei tukafundishwa njia kwa sababu ya Kimungabite. Baada ya hapo akatokea Eva akawa mpatanishi, lakini wanadamu tabia zao hawatakuwa saiba kama zamani zile. Mungu anaweka mbele. Sasa shida yenu nyinyi huwa mnamzuia Mungu sababu ya maslahi ya kwenu. Mpe Mungu apite anapotaka kupita yeye. Mpe Mungu afanye anapotaka yeye kufanyaje? Kufanya yeye. Alafu baada ya hapo huwa hawaachi. Sasa anawafundisha wenye dhambi nini? Njia sahihi. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Basi kama umenielewa, simama twende nyumbani. Asante kwa somo hili.
Ninakusihi kupitia somo hili, nipe neema ya kuwepo Jumatano, nipe neema ya kuwepo siku ya Ijumaa, nipe neema pia ya kuwepo siku ya Jumapili, ili uendelee kunifundisha nipate ukombozi utokao kwako. Na kupitia mafundisho ya leo nimejifunza vingi, na kuomba unisaidie kutafakari na kujifunza zaidi, ili nitoke hapa nilipo niwe katika hatua nyingine. Mshukuru Mungu wakati huu. Baba, nasema asante kwa uaminifu wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako mtukufu. Umesema nasi, umetuinua, umetutetea, umetupigania kwa utukufu. Hata huyu ambaye anafuatilia kwa njia ya YouTube somo hili, kwa njia ya Facebook somo hili kule Mwamani, na kusii Mtakatifu kaonekane Bwana, ukisema na jumuiya yako, sema na mama huyu, baba huyu, Mungu useme naye, muinue na kumpa nguvu. Natangaza uponyaji kwako, natangaza baraka kwako, neema kwako, ushindi kwako, na mamlaka tele katika maisha kwako. E Bwana, tubariki sote, tupe neema na nguvu, uzima na mamlaka na baraka, uweza wako ulio mkuu kapate kutenda kazi. Na ninasema asante sababu ya kanisa lako. Mungu wa baraka, tuinue sote, tupe neema, tupe nguvu, tupe uzima, na baraka zilizokuu zikawe dhahiri kwetu. E Bwana mfalme utukufu, napotoka Mungu hapa tunakusihi mtangulie kila mmoja, mfalme wa amani, na baraka na neema na nguvu zikawe nasi sote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.